Vyanzo vinavyopelekea huu ukatili wa kijinsia, ya kwanza kabisa inayoongoza ni kule kutokuchangamana, kwa Kiingereza wanasema ni antisocial personality. Hii inaongoza kwa ambayo imechukua asilimia 39.0 ya utafiti mzima uliokuwa umefanyika. Ya pili ni historia. Mtu akiwa na historia kwa mimi nilishafanyiwa ukatili wa kijinsia, basi na yeye anaweza kufanya ukatili wa kijinsia kwa mtu mwingine, kama vile kulipiza kisasi, ambayo hii inachukua asilimia 31.1 ya utafiti mzima. Na tatu inayopelekea ukatili wa kijinsia unaendelea ni vikundi vya wavuta bangi. Pia mtu anapokuwa na influence ya chini ya kilevi fulani inaweza kumpelekea kuweza kufanya huu ukatili wa kijinsia kuanzia kwenye familia mpaka kwenye ngazi za jamii zetu. Lakini pia tukiangalia swala la teknolojia, swala la teknolojia linachukua asilimia 27.9 katika kuendeleza huu ukatili wa kijinsia katika namna mbalimbali. Lakini ile la mwisho sasa ambayo linasema ni ufinyu wa elimu juu ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia inaendelea kufanya huu unyanyasaji wa kijinsia usiishe na usikome.
Kwa kushirikiana na idara husika za serikali kama ustawi wa jamii, maendeleo ya vijana, tumeamua kwa pamoja kujikita katika kampeni ya kukomesha ukatili wa kingono na hasa katika vyuo vya elimu ya juu na kati kwa kutumia mbinu shirikishi ili kuibua vitendo vya ukatili wa kingono katika maeneo haya na hatimaye kuweka mikakati madhubuti na maazimio ya kuutokomeza kabisa. Mojawapo ya maeneo hatarishi ya rushwa ya ngono ni katika taasisi za elimu kuanzia elimu ya msingi, sekondari na vyuo, ambapo walimu huomba ngono ili kubadilisha alama za ufaulu.
Wale ambao wanafanyiwa ukatili wa kingono wamejiingiza kwenye masuala hayo ya kuto kujitahidi kusoma ili aweze kufanya vizuri, badala yake anategemea alama za kuhongwa na mwalimu ambaye anamfundisha. Kwa hiyo tunaweza pia tukapata wataalamu ambao sio wazuri katika jamii yetu.
Tunapozungumza ukatili wa kijinsia, tunamaanisha ule ukatili anaofanyiwa mtu kwa sababu ya jinsi yake. Mtu anafanyiwa ukatili kwa kuwa ni mwanamke, lakini anaweza kufanyiwa ukatili kwa kuwa ni mwanamume pia. Akanyimwa chakula, huo ni ukatili wa kijinsia. Amenyimwa kwa sababu eti haingii jikoni kufanya nini? Kupika.